Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, darsa yetu ya leo inazungumza juu ya khisali lfitra, ni faslu fi khisali lfitra. Hii ni somo ambalo linazungumza yale mambo ambayo yanaafikiana na maumbile yetu yaliyokuwa salama. Ni mambo ambayo wameyafanya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tukaamrishwa mambo hayo sisi wafuasi wao, na yamekubaliwa mambo hayo na ulimwengu wa kisheria samawia wal ardhiya. Haya ni mambo ambayo yanajitokeza kuonyesha umuhimu wa usafi katika maisha ya kila siku. Maisha yetu ya kila siku yanaathiriwa na mengi katika mazingira tunayoishi, yanahitaji na yanahimizwa kukaa katika usafi utakaomwezesha binadamu kuweza kutunza afya ya mwili wake. Kwa hivyo mlango huu unazungumza juu ya yale mambo ambayo yanatuwezesha au yanatufikisha katika misingi ya kinga katika maradhi ya aina nyingi, toka tukianza na maradhi ya kinywa na meno na tukimalizia maradhi ambayo yanatokea katika viungo vyetu katika miili yetu. Sasa tukianza usafi ambao unatakiwa kufanywa katika kinywa na meno, ni yale maumbile ambayo ametutaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe tunadumu nayo wakati wote. Akasema, yusannu as-siwaku fi kulli hal, unasuniwa kupiga mswaki, yani katika hali zote mtu alizonazo, yani adumu awe anajishughulisha na swala la kupiga mswaki wakati wote. Maana yake yeye anataka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe tunajiweka karibu kusafisha kinywa chetu. Hayo yanatokana na yale mambo ambayo yanajitokeza baada ya kula au ni mambo ambayo yanakusanywa ndani ya kinywa cha kila kiumbe hai, ima kwa chakula anachokula au baada ya kugeuka, yani kubadilika kinywa baada ya kwa kukaa kule muda mrefu hajazungumza au hajafanya kile kinachopelekea yani kuweza kuitoa ile harufu yake ndani ya mdomo wake. Hili ameanza nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na umuhimu wake, akasema yusannu siwaku fi kulli hal, yasuniwa kupiga mswaki katika hali zote zile. Ni kwa hadithi aliyoipokea Bibi Aisha radhiallahu anha inayosema, laula ashuqu ala ummati Laiti kama si hofu au sioni kwamba itakuwa ni mashaka kwa umma wangu, la amartahum biswaki, ningewaamrisha wao kupiga mswaki, maa kulli salah, pamoja na kila sala. Yani kwa vipindi vyote ambavyo wanasali, tungehimizwa kwamba lazima tuanze katika tahara yetu ya udhu kwa kupiga mswaki. Sasa ni jambo ambalo tutaliona kwamba maeneo ambayo yanatiliwa mkazo ni katika hiyo wakati wa kutia udhu. Imepokelewa na Bibi Aisha radhiallahu anha, dakhala Abdurrahman ibn Abi Bakr ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba aliingia Abdurrahman ibn Abi Bakr, mtoto wa Abi Bakr, ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Wana mustadathu ila sadrihi, na mimi hali ya kwamba nimejilaza au nimejiegemeza katika kifua chake. Wama Abdurrahman, na alikuwa yule Abdurrahman alikuwa yeye amebeba mswaki, ratbun yastannu bihi, mswaki ambao ulikuwa ni ratba yastannu bihi, alikuwa na anajiswakia. Faabaddahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basarahu, akamlengea jicho bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Fa akhadhat as-siwak, akauchukua yeye ule mswaki. Faqadamtahu, na kuweza kufikicha fikicha. Wanafadtahu wa tayyiban, na akaufikicha kwa kuufanya vizuri. Thumma dafa'athu ila annabii, kisha akampa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastanna bihi, akaweza kupiga mswaki kwa mswaki ule. Fama raaitu Rasulallahi, sijawahi kumwona mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam stanna istinanan qat, sijawahi kumwona akisugua meno yake katika muda mrefu wa kusugua meno, akhsana minhu, yani kulikoni mswaki huu aliopewa na Abdurrahman ibn Abi Bakr. Amepewa na Abdurrahman ibn Abi Bakr. Ni hayo ambayo tutayakuta kwamba katika hadithi aliyoisema asiwaku mutharatun lilfam, kwamba mswaki ni tahara ya ule mdomo, ni namna ya kuusafisha na kuutaharisha ule mdomo. Wa mirdatu lirabb, na ni yale ambayo yanamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni hadithi vile vile iliyopokewa na Aisha. Wa Aisha radhiallahu anha, radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, asiwaku, kupiga mswaki, mutharatun lilfam, ni kutaharisha ule mdomo, wa murdatu lirabb, na vile vile ni kumridhisha, ni jambo ambalo linaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yataakadu, na imetiliwa mkazo sana kupiga huu mswaki liludhui, wakati wa kujitayarisha au wakati wa kutia udhu, wassalati, na wakati wa kutia, na wakati wa kusali, likulli ihramin, pamoja na yani kwa kila pale unapotaka kufanya ihram, yani kuhirimia sala, basi unatakiwa yani wewe upige mswaki. Wayataakadu, na hutiliwa mkazo, liludhui, wakati wa kutia udhu, wassalah, na wakati wa kusali, likulli ihramin, pale unapo Unapotaka kuhirimia. Ni hadithi ambayo imepokea Abi Huraira, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, imepokelewa na Abi Huraira radhiyallahu Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema laula an ashuqa ala ummati, kama sioni kuwatia uzito wale watu wa umma wangu, la amartahum biswaki inda kulli salah, ningewaamrisha wao kupiga mswaki kwa kula pale wanapotaka kuswali. Laula an ashuqa ala ummati, pindipo sioni tabu kuutia uzito ule umma wangu, la amartahum biswaki, ningewaamrisha wao kupiga mswaki inda kulli salah, wakati wa kila wanapotaka kuswali. Hasa imefasiriwa hadithi hii kwamba ni inda kulli udhu, ni wakati wa kila unapotaka kutia udhu kwa ajili ya kutaka kuhirimia, kwa ajili ya kutaka kuhirimia swala. Kwa hivyo wako wale ambao wamelichukua hili kama ni wakati wa kuhirimia swala pia, kama ilivyosemwa hapa likulli ihram, kwamba ni kila wakati wa kutaka kuhirimia. Lakini haya yameonekana yanaleta karaha kwa baadhi ya wale ambao wanasali pamoja katika jamaa, kuweza kuona kwamba unasafisha kinywa katika safu na halafu huna pa kutema yale ambayo umeweza kusafishia, yani inakuwa sasa unarudisha mdomoni. Na tunasema kwamba mswaki ni muthara, mutharatun lilfam, ni kutaharisha ule mdomo, na kisha manake katika kutaharisha ni kusukutua, ni kutoa yale masimbi ya vyakula. Unatoa ule uchafu wa koya lililokaa kwa muda mrefu, kama vile kwa kipindi ambacho hujazungumza. Halafu baada ya kulitoa lile koya kwa kulisugua au kulikwamua katika yale meno, basi ni kuyatema na ukachukua maji ukasukutua. Hapo ndio ukapata ule usafi ambao unatakiwa. Kwa hivyo wengi wamekwenda katika njia ya kuona kwamba inda kulli wudu ni wakati wa kutia udhu. An Anas, imepokelewa hadithi na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema, imepokelewa hadithi hii na Anas ibn Malik radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qad akthartu alaikum fi siwak, hakika mimi nakuzidini sana nyinyi kwa kupiga mswaki. Qad akthartu alaikum, hakika nakithirisha sana kwenu nyinyi, fi siwak, katika kupiga mswaki. Na imepokelewa katika hadithi za Bibi Aisha radhiallahu anha, radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, akiulizwa bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabii sallallahu alaihi wasallam, jambo gani alikuwa akianza nalo bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha dakhala baitahu, pale anapoingia katika nyumba yake, qala, akasema bisiwaki, kwamba anaanza na mswaki, kwamba anapiga mswaki alafu ndio tena anaingia ndani ya nyumba yake. Hii wanasema wanazuoni kwamba ni dasturi njema na nzuri kufanya hivyo, kwa sababu unatakiwa ukiingia nyumbani umkumbatie na kumbusu mke wako, kumwonyesha furaha ya kuingia katika nyumba yake. Na haya ndiyo mila na desturi za Kiislamu, ambapo tunatakiwa wanawake wakibakia katika majumba yao, basi wao wanawapokea waume zao. Baada ya kuwapokea wanawakumbatia, na kila mmoja akirejesha kule ile salamu ya mwenzake, basi hayo ni katika yanayohuisha mapenzi baina yao. Hilo ni jambo ambalo Ndiyo mila na desturi zetu. La kushangaza tu sasa ya hayo yanatushinda, kwa sababu kila mmoja huwa anatoka na mume akarudi, mke bado hajarudi nyumbani. Sasa yale yaliyokuwa yameelekezwa na dini yetu mengi yanakosekana, kama haya ambayo ametuagiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye akiingia nyumbani mwake alipendelea kwanza apige mswaki ili apate kumbusu na kumuonyesha furaha na kumbashiria yani mke na kumbashiria mke wake. Haya ni mambo ambayo yanadumisha zile ndoa, yanafanya mwanamke asikie na ajisikie kuthaminiwa kwa kule kutwa mzima kutoka mume wake na akarudi akaanza na yeye. Na jambo la mswaki tunaposema kwamba ni muda mrefu unapokaa bila ya kuzungumza, limepokelewa katika hadithi ya Bukhari na Muslim an Hudhaifati radhiyallahu anhu, Allah Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha qama min al-layli, pale anaposimama yani usiku, yashusu fahu biswaki, basi husugua ule mdomo wake kwa mswaki, yani hupiga mswaki, ndio akaendelea na zile swala zake za usiku. Na vile vile akitaka kulala hufanya hivyo hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yale nayo yanakuja na yanatokea kwamba unapotaka kulala ukaanza na tahara hiyo ambayo hata udhu wake tahara yake unaolala nayo udhu wake hauambiwi kama unatenguka kwa kule kugusana na kubusiana na mke wako. Kwa hivyo ni hadithi ya Bibi Aisha vile vile radhiallahu anha, radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yarqudu min al-layli wala nahar fastayqidhu, yani halali yeye ikiwa ni mchana au ikiwa ni usiku, fastayqidhu, akaamka, illa tasawwaqa qabla an yatawadda, isipokuwa yeye hupiga mswaki kabla ya kutia udhu. La yarqudu, kana la yarqudu min al-layli, ilikuwa yeye hasimami haamki usiku, wala nahar, wala pale mchana pale anapokuwa amechukuliwa na usingizi akaamka, fastayqidh, akaamka, illa tasawwaqa, basi yeye hupiga mswaki kabla an yatawadda, kabla ya kutawadha. Sasa hiyo ni makamu ya dasturi za kuonyesha Bwana Mtume sallam, kwa vile mdomo unakusanya harufu na harufu yake inakuwa ni mbaya pale inapotoka. Hebu angalia unapokwenda chafya yoyote pale anayekuwa karibu na wewe lazima atasikia harufu chafu na mbaya kutoka mdomoni mwako, hata kama wewe yani unadumu kiasi gani katika kusafisha mdomo. Mdomo wakati wote unakusanya harufu chafu ambazo zinatoka ni kawaida ya mdomo kukusanya. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linatakiwa na linahusiwa na hata atibba al-yawm, yani madaktari leo wale wanatuambia wakati wote tuwe tunasafisha vinywa vyetu kwa sababu ya kuondosha ile athari ya mabakteria wanaojikusanya baada ya chakula, ndio wanaopelekea kuozesha yani meno yetu na kuzifanya fizi zetu ziweze kukosa uimara na kupata magonjwa. Kwa hivyo hii tuone fadhila na mtazamo wa Uislamu ulipoyatangulia hayo kwa kuyasema hivyo kwamba wakati wote sisi tujishughulishe na kujikaribisha na kupiga mswaki, hususan katika maeneo hayo, wakati wa kutaka kutia udhu na wakati wa kutaka kuswali. Kabla ya kuingia katika sala. Sala inaanza pale unapokwenda kutia udhu. Kwa hivyo yatosheleza kwako wewe kupiga mswaki, Na unanuia, sio kwamba tu unapiga mswaki, unanuia nawaitu sunnat al-istiyaq ma'a kulli wudu'in au ma'a kulli salah. Sio kwamba unakwenda tu unachukua jiti na brush yako na unaswaki bila ya nia. Utasafisha mdomo wako, lakini utakosa zile thawabu zinazotakiwa kupatikana. Kwa hivyo unanuia nawaitu sunnat al-istiyaq, nanuilia mimi kupata sunna ya kupiga mswaki maa kulli wudhu'i, pamoja wakati wa kutia udhu, au inda kulli salah, au kila pale napotaka kusali. Na maeneo mengine wa iradati qiraati alquran, na pale mtu anapotaka kusoma Quran, basi yutaakad lahu an yastaka, ni pale anapotaka kusoma Quran ni sunna kwake, yatiliwa mkazo kwake aweze kupiga mswaki, kusafisha, kwani kusoma Quran ni kuzungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jinadhifishe pale unapokwenda kuongea na Mola wako. Unaweza ukaona wewe naongeaje na Mola wangu, lakini tujikaribishe sana kusoma Qur'ani, kwa sababu tunaposoma Qur'an tunasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo ni sawa na kwamba tunaongea naye. Kwa hivyo ndiyo ikasisitizwa kwamba tupige mswaki wakati wa kusoma Qur'an, kwani wewe unazungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unaposoma Qur'ani wal hadithi, na unaposoma hadithi, wadhikri, na pale unapofanya dhikri vile vile, basi jikaribishe wewe na kutanguliza kupiga mswaki. Na maeneo mengine isfirari al-asnan wal isfirari al-asnan, pale meno yako yanapofanya umanjano, pale meno yako yanapofanya umanjano, wa dukhuli albaiti, na wakati wa kuingia nyumbani kama tulivyoanza kuzungumza, walqiyami minan naumi, na pale wakati wa kuamka. Sisi tunaliona hili tu ndio la muhimu, kwa sababu hapa huwa ni madenda ambayo yametuzonga na kinywa tunakiona kizito, ndio tukawa kila mmoja akiamka asubuhi anapiga mswaki. Lakini yutaakkad ma al-udhui, yutaakkad inda qiraati al-Quran wal hadith au adh-dhikr wa isfirari al-asnan wa dukhuli al-bayt, na wakati wa kuingia nyumbani pia nao wanatakiwa upige mswaki. Kwa hivyo alqiyam min an-nawm, hii ndio ile ambayo tunaoitaka. Wa iradati an-nawmi, na pale unapotaka kulala vile vile. Ni vizuri, ni vyema kwako kupiga mswaki ili vyakula vile visikae ndani ya kinywa chako, na halafu utakuja kuvitaoza, halafu utakula, halafu kiamka asubuhi tumbo linaniuma, haya yananiuma, kumbe ni yale vyakula yaliyojikusanya ndani ya mdomo wako yakachukuliwa yakaozeshwa na bakteria na yakenda kuharibu ndani ya tumbo lako. Walikulli halin, na katika kila hali, yataghayyar fihi alfam, yani wakati wa kugeuka, yani mdomo unapogeuka, katika hali zote zile ambazo unaona sasa hivi mdomo wangu umegeuka kwa kula kitu fulani au kwa kufanya jambo fulani, basi unatakiwa, yaani unaweza ukawa unatafuna vitunguu thaumu vikaweza kuigeuza ile harufu ya mdomo wako. Unaweza ukala chakula ambayo ina raiha kariha, ina harufi mbaya. Unaweza ukala mbura, huko mti ambao unaitwa mbura, unaweza ukala mbura kwa kutia ukakujaza koya katika ule mdomo wako. Sasa yote hayo yanatakiwa pale yanapogeuka, yani ule mdomo wako, basi uweze kukaa, uweze kupiga mswaki. Kule kukaa tu kwa muda mrefu hujazungumza, tayari mdomo unajikusanya na herufi chafu na mbaya. Kwa hivyo ni juu yako na ni wakati wako kuweza kupiga mswaki. Kwa hivyo likulli halin yataghayyaru fihi alfam, kwa kila hali zote zile ambazo zinakuwa zinaleta mabadiliko. Hayo ndio ambayo yanazungumzwa kwamba tuweze kujiweka karibu na mswaki. Mswaki awe ni rafiki yetu. Wayukrahu lisaimi ba'da zawal, ana ni karaha tu, haifai wala haipendezi, yani kupiga mswaki kwa ule aliyefunga baada ya jua kutenguka, yani ikiingia 6 na dakika zinazoendelea mbele, hutakiwi kupiga mswaki.
Kwa sababu hayo ya harufu hizo unazoziona sasa kama zinaleta karaha ni atyab inda Allahi ta'ala min raihati almisk, Hizo zinakuwa ni nzuri zaidi, zinapendeza zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko hata ile harufu ya misk. Yani harufu ya miski inasema kwa sababu ndio mafuta yanayokuwa na harufu iliyokuwa ni peke yake bora na harufu nzuri duniani. Walau kana min damil ghazal, wanasema hata kama ile yatoka katika zile damu za pua za kondoo. Maana rihal misk au mafuta ya miski wanasema asili yake hasa yale yenyewe miski yenyewe hasa basi min damil ghazal, yatoka kwenye zile mifupa ya pua ya kondoo. Lakini hiyo ni atyab, ni katika atyab arraiha, katika herufi ambazo ni nzuri sana, ni nzuri sana kabisa. Kwa hivyo anasema yale yanayotoka ya harufu mbaya baada ya zawal, baada ya kutenguka kwa jua, basi inda Allahi atyab, mbele ya Mwenyezi Mungu yale ni bora zaidi, yani anapenda zaidi, kama alivyosema, imepokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, la khulufu famisaimi atyab, yani kule kugeuka na kutoka ile harufu kile kinywa cha mfungaji, yani ni atyab, ni bora zaidi, inda Allah, inapendwa zaidi na Allah, min rihil misk, kuliko ni ile harufu ya misk. Kwa hivyo ndio tukatakiwa tusipige mswaki baada ya jua yani kutenguka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma faqihna wa faqih lana wa qarabat lana fi dinina ma'ala al-qudri untha wa dhakar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.